Msikilizaji mpenzi unayenifuata kwenye redio yako hiyo uipendayo, ninamshukuru Mungu ambaye anaendelea kukupa uzima hata nami akanipatia fursa hii ili mimi nawe tuweze kukutana tena katika safari yetu hii ambayo inaanzia kwenye ikulu ya Babeli hadi kuishia kwenye kisanga kitukufu Patmo. Ninakushukuru kwa sababu ulikuwa pamoja nami tangu jana. Tumeanza pamoja nawe safari ambayo tutaimaliza hatimaye pamoja nawe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Jana tulizungumzia namna gani taifa la Israeli ambalo lilikuwa na kabila 12 lilifikia hatua ya kugawanyika kuwa sehemu moja makabila 10 na sehemu moja makabila mawili yakasalia, ambayo ilikuwa ni kabila la Yuda na kabila la Benyamini. Na tukaona ya kwamba huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Yeroboamu mwana wa Nebati alichukua makabila hizo 10 na Rehoboamu mwana wa Sulemani akabaki na kabila 2. Unakuwa mbele ya microphone hii na mtumishi wako Msaada wa Merimeri Decor toka kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, ambaye unakuwa ukifuatana pamoja naye katika safari hii nzuri ambaye mwisho wake itakuwa yenye furaha kubwa sana. Hebu kabla ya kuendelea na kuanza fundisho la kwanza, tuendelee kujikumbusha. Kumbuka ya kwamba wafalme waliotawala Israeli haikuwa ni mpango wa Mungu kwamba Israeli iwe na wafalme, lakini Mungu aliwapatia waamuzi ambao baadhi yao walikuwa wanamuomba Mungu kuzungumza kwanza na Mungu kabla ya kufanya chochote kile. Lakini walipoomba kwamba Mungu awatolee mfalme, basi akawapa. Na tuliona mfalme wa kwanza alikuwa ni Sauli, mfalme wa pili alikuwa ni Daudi, mfalme wa tatu alikuwa ni Sulemani. Hao ndio wafalme ambao peke yao waliongoza makabila yote 12. Lakini baada ya hapo mtoto wa Sulemani aliyetawala alikuwa anaitwa Rehoboamu. Tuliona ya kwamba yeye kwa wakati wa utawala wake ndipo ufalme uligawanyika na zikawa mbili. Ufalme wa kaskazini ambao ulikuwa unaitwa ufalme wa Israeli uliokuwa unaanza kuongozwa na Yeroboamu, na ufalme wa kusini ambao ndio ulikuwa unaitwa ufalme wa Yuda ambao sasa ulianza kuongozwa na Rehoboamu aliyesalia na wale watu. Tuliona ya kwamba kilichofanya kwamba taifa ligawanyike ni kwa sababu walimwendea mfalme huyu mtoto wa Sulemani ili awapunguzie mizigo, lakini awapunguzie mizigo na awapunguzie kupigwa. Lakini yeye akawaonyesha ya kwamba inabidi afate mashauri ya vijana waliomwambia ya kwamba inabidi awajulishe ya kwamba kidole chake cha mwisho cha mkono ni kinene zaidi ya kiuno cha baba yake, na kama baba yake aliwapiga kwa fimbo, yeye atawapiga kwa nge, na ikiwa baba yake aliwabebesha mizigo mizito, yeye atazidisha hiyo uzito wao. Na hiyo ikawafanya kwamba waondoke na wajitenganishe na utawala wa Daudi, na wakaenda kutengeneza taifa lingine, wakaenda kutengeneza ufalme mwingine ambao uliitwa ufalme wa Israeli. Na ni hapo ndipo tulipoishia. Sasa tuangalie ni nini ambacho kilitokea baada ya taifa la Israeli kuasi. Hebu tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ni wewe ndiye unayekuwa pamoja nasi katika safari hii ya unabii. Tunapoona namna gani wana wako walifika katika ikulu ya kifalme huko Babeli na nini kilichosababisha, tunakusihi utuwezeshe kufahamu na utuweke tayari kuweza kufanya yaliyo mapenzi yako kusudi nasi tusifikie katika hali hii. Msikilizaji huyu anayenifuata na mtia mikononi mwako, usimwachilie. Kuwa pamoja nasi katika yote, tukiomba kwa jina la Yesu, amina. Tuliona ya kwamba wakati Israeli waliondoka na kwenda na mfalme wao ambaye anaitwa Yeroboamu, Yeroboamu akawa na mashaka. Akajiuliza, ikiwa hawa watu ambao ninawaongoza watakuwa wanapanda kila mwezi kwenda Yerusalemu, kila juma kwenda Yerusalemu kuabudu, kila sabato waende Yerusalemu kuabudu, mbona itafikia wakati ambapo watajiunganisha na mfalme wa Yuda na baadaye wananipiganisha mimi maskini ya Mungu, na baadaye huu utawala unaniondokea?
Yeye mwenyewe akajitahidi akajitengenezea boma, na boma aliyojitengenezea ili aweze kujitengenezea ukuta wasije wakamuondoa, ilikuwa ni kufanya uasi. Na uasi huo tuliuona ni kutengeneza ndama. Alitengeneza ng'ombe wawili wa dhahabu na akawaambia wote wanaomsikiliza eti, enyi taifa la Israeli, huyu ndiye Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri. Hili lilikuwa ni kufuru kubwa mbele za Mungu, na tuliona ya kwamba Mungu akakasirika na akakwazika kabisa kwa sababu wana wa Israeli wamemkosea. Tutaona matokeo sasa ya uasi wa taifa hili la Israeli. Katika siku zile Yeroboamu akaendelea kufanya mabaya machoni pa Bwana, akajenga madhabahu ya kufukizia uvumba wale miungu wake aliyowasimamisha. Tunakumbuka hiyo. Wale miungu wake aliyowasimamisha walikuwa ni miungu ni wale ng'ombe wa dhahabu, na alipowajengea madhabahu ni kwamba anasema wao ndio wanastahili kuabudiwa. Na ningependa ujue ya kwamba pale Samaria alipojenga jiji ambapo juu yake ambamo ndani yake alitengeneza hiyo madhabahu kwa ajili ya hiyo miungu ambayo si miungu, na akaweka makuhani ambao sio Walawi ili wahudumie mahali hapo patakatifu ambapo yeye mwenyewe alipatengeneza. Na tuliona jana ya kwamba alijitengenezea hata yeye mwenyewe tarehe, akabuni tarehe ya sikukuu ambao haiko, kama vile watu wanavyobuni matarehe mbalimbali kwa ajili ya sherehe fulani fulani za kidini, ikiwemo sherehe ya Noeli ambayo tarehe yake kweli si ya Kikristo wala yenyewe haiko ndani ya Biblia. Lakini naye alikuwa bingwa katika kubuni, akabuni hiyo. Ningependa mjue ya kwamba Mungu alikasirika sana mpaka akamtumia mjumbe ili aende kuvunja hiyo madhabahu aliyoitengeneza. Jambo la kushangaza. Hebu mimi na wewe tufungue kitabu cha Wafalme wa Kwanza, sura yake ni ya 13, mstari wa kwanza hadi wa 6. Utaangalia nini kilichotokea. Mungu alipoona ya kwamba Yeroboamu anaanza na kuasi, hajafika hata fasi, anaanza na kuasi, Mungu alimtumia tena mjumbe. Mungu hawezi kuacha mtu aanguke kabla yeye hajampatia mjumbe, na hawezi kumwacha aporomoke na yeye mwenyewe bado hajashughulika naye. Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6, nayo inasema: Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana akafika Betheli. Unakumbuka ya kwamba huyu mfalme ambaye tulimsoma alikamata hao ng'ombe akawatengeneza, kisha ng'ombe mmoja akamuweka Betheli na mwingine ng'ombe akamuweka Dani. Sasa hapo Betheli ndipo ambapo tunaanza kusoma. Mtu wa Mungu ametumwa kutoka Yuda, kwa sababu huko Yuda, ijapokuwa huyo mfalme amewakosesha na kufanya kwamba taifa ligawanyike, lakini huko Yuda ndiko wangali wanajua kwamba Mungu yuko. Huko Yuda ndiko wangali wanafuata matakwa ya Mungu, na huko ndiko kungali watu wa Mungu. Mjumbe wa Mungu akatoka Yuda akatumwa hadi Betheli katika ufalme wa Israeli, kule ambako makao yao makuu ni Samaria. Mstari wa pili na kuendelea hadi 6. Au nianze tena. Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni.
Basi ule mkono wake aliyounyosha ukakatika, wala hakuweza kuurudisha kwake tena. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwangika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamuomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Neno la Bwana hilo. Huyu mfalme Yeroboamu anaanza utawala na mbwembwe, anaanza utawala na jasho. Mungu anamtolea utawala kwa neema. Yeye mtu ambaye ni wa kabila ya Efraimu hakustahili hata kupewa utawala. Utawala ulikuwa ni wa kabila la Yuda. Lakini tukumbuke ya kwamba aliyeanza utawala alikuwa ni wa kabila ya Benyamini ambaye alikuwa ni mfalme Sauli. Ni wa kabila ya Benyamini, lakini Daudi akakamata utawala ambaye ni wa kabila la Yuda. Sulemani naye ameasi, mtoto wake Rehoboamu avuruga mambo, yeye ambaye ni wa kabila la Yuda. Pale pale Mungu anampatia huo utawala Yeroboamu, kabila 10, mtu wa kabila la Efraimu. Makabila matatu hayo tayari ambayo yanagusa utawala sababu ya uasi. Huyu mtu wa kabila la Efraimu, kuliko kuona ya kwamba ni neema yeye kuongoza, akawa kana kwamba ni yeye kwa nguvu zake amejitolea ufalme. Akaanza kuleta mambo yake. Mungu anamtumia huyu mtu ili aweze kumpatia tahadhari, lakini cha kushangaza ni kwamba badala ya kusikiliza kile mtu wa Mungu akisemacho, akanyosha mkono wake na kutoa amri eti mkamateni. Anaposema hivyo mkono ukakatika, ukamwacha, ukawa kana kwamba umeondoka kwenye mwili. Kuna baadhi ya watu ambao wamewahi kutana na jambo kama hili. Mkono ukaondoka ukamwacha, hawezi kuutikisa, hawezi kuunyanyua. Lakini akajuta, akamuomba mtu wa Mungu eti amuombe Bwana aurudishe mkono huo. Na kweli akamrudishia huo mkono, lakini madhabahu ikavunjika kama alivyosema. Madhabahu ikapasuka na majivu yakamwangika kama alivyosema. Lakini huyu mtu wa Mungu, maskini ya Mungu, alikuwa amepewa shurti na Mungu ya kwamba unapofika huko usiende katika njia, usirudi katika njia uliyoiendea. Hapo utasoma ni Wafalme wa Kwanza sura ya 13, uanzie mstari wa 7 ushuke hadi 32 hadi 32. Hapo utakuta ya kwamba Mungu alimwagiza eti njia utakayoiendea isiwe ndiyo utakayorudia, na usiingie katika nyumba ya mtu yeyote yule. Jambo la tatu, ukipewa maji wala chakula usinywe wala usile. Akashika hayo maagizo, akafika kwenye madhabahu hiyo ya Betheli, akaivunja kwa neno la Bwana. Anapoendelea kutii hayo maagizo, habari hiyo ya kuvunja madhabahu ikafikia nabii mwingine wa Mungu ambaye ni miaka mingi Mungu hamtolee maneno yake, ni miaka mingi Mungu hamzungumzie. Lakini aliposikia habari ya kwamba kuna mtu wa Mungu aliyekuja na akatoa ishara hii na hii na hii, akasema hapana, inaomba mimi niende nimchunge huyo mtu wa Mungu njiani, nimsihi apate kuingia nyumbani kwangu. Akamsihi huyo mtu aingie nyumbani kwake. Mtu wa Mungu akasema hapana, Mungu ameniagiza nisile mahali popote wala kunywa mahali popote wala nisiingie nyumba yoyote ile wala nisirudi katika njia niliyoijia. Oh, yule mtu ambaye alikuwa ni nabii mzee akamwambia, Bwana ameniambia. Yaani neno lile linalosemekana leo, tunalolisikia leo eti Bwana amesema, si la leo, ni la zamani. Watu wengi hudiriki kusema uongo kwa niaba ya Mungu, wanasema uongo kwa jina la Mungu. Huyu nabii mzee akamshawishi huyu nabii kijana, mtu wa Mungu aliyetumwa kutoka Yuda, akafika Samaria. Na huku Samaria yule nabii mzee alikuwa anapaishi na wala hajapata neno la Bwana, lakini anaona mtu wa Mungu anasema anatumwa na Mungu, yeye akamdanganya, anamwambia Mungu anasema ule uingie kwangu na ule na unywe, mimi ni nabii kama wewe, mimi ni mtumishi wa Mungu kama wewe. Maskini ya Mungu, kuliko kumuuliza Mungu na kujua ya kwamba Mungu habadiliki na hawezi kutengua hata kauli yake, akaingia humo nyumbani, akala akanywa. Alipokuwa mezani, ndipo neno la Bwana likamtoka yeye, likamjia yule nabii muongo na kusema, kwa kuwa hukusikiza sauti yangu na umeshika kile, umefanya kinyume na kile nilichokuambia, Sasa utakapokuwa umetoka katika nyumba hii, simba atakutana nawe njiani na atakuua. Anasema hiyo kwa kinywa cha huyo nabii muongo, nabii mzee aliyemdanganya kijana, nabii anayeishi katika maeneo ambayo yamekwisha kupotoka. Akasema uongo wa waziwazi wa makusudi. Na kweli huyu mtu wa Mungu alipokuwa akitoka katika nyumba ya huyo baba, akafika njiani, simba akakutana naye, wakati ambapo yule nabii mzee alikuwa amemtandikia punda wake na kumuongoza kwamba aende akiwa juu ya huyo punda. Yeye mwenyewe akijua kwamba neno la Mungu haliwezi pita bure. Simba akawakuta njiani. Simba hakumla punda, simba hakumla ule mtu, bali alimuua tu, na simba akasimama hapo, maiti inakaa inalala hapo, na punda anasimama hapo. Hakuna anayemkimbiza mwenzake wala yule anayemkimbia mwenzake, wote wako pale. Simba anachunga maiti yake, anachunga na punda. Punda analindwa na simba akitumaini ya kwamba huyu simba ananilinda na maiti yetu nao iko pale. Habari hiyo ikatapakaa mjini, ndipo huyo nabii mzee akajua ya kwamba ni lile neno la Bwana lilotimilika. Akaenda akamchukua huyo maiti wake na punda wake, akaenda akamzika. Na akawaagiza watoto yako ya kwamba nitakapokufa mimi, muweke maiti yangu karibu na mifupa ya huyu mtu wa Mungu, kwa sababu kweli alikuwa ni mtu wa Mungu, ila nilimdanganya na kwa neno langu amemkosea Mungu, na ndiyo maana kafa. Mambo haya yaliendelea kuwa katika Israeli. Mungu alikuwa anawatumia kila mara manabii. Lakini hata hivyo Yeroboamu mfalme huyu wa Israeli hakuiacha njia yake mbaya. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 33 na 34 inasema, Wafalme wa Kwanza 13 33 hadi 34 inasema, baada ya hayo Yeroboamu hakuiacha njia yake mbovu, lakini akafanya tena makuhani wa mahali pa juu wa watu wowote, kila aliyetaka akamfanya wakfu, ili wawepo makuhani wa mahali pa juu. Jambo hilo likawa dhambi kwa nyumba ya Yeroboamu, hata kuiharibu na kuifuta usoni pa nchi. Dhambi hii ambayo Yeroboamu alifanya mara hiyo, Bwana Mungu akaingia kati, mpaka Mungu akakasirika kuona namna gani huyu Yeroboamu anaendelea kumudharau kwa kutengeneza watu, kuwafanya makuhani ambao hawakustahili kufanywa makuhani. Tena anawafanya makuhani wa mahali pa juu, mahali pa kufukizia uvumba miungu migeni, masanamu. Lakini anaacha Mungu ambaye ndiye aliyempatia huo wadhifa. Mungu alipoingilia kati, ni kitu gani kilichotokea? Soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 20. Wafalme wa Kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 20. Bwana Mungu aliingilia kati mpaka akafanya kwamba Abiya mwana wa Yeroboamu akaugua. Yeroboamu akamtuma mkewe kwenda kumuuliza nabii Ahiya huko Shilo. Huko Shilo, si nabii, si kwake, si katika utawala wake. Anamtuma mke wake katika eneo la Uyahudi, eneo la Yudea, eneo la Yuda, huko ambako yeye mwenyewe haongozi, kwa sababu huko ndiko kuna nabii wa Mungu. Huyu nabii Ahiya ambaye ndiye aliyemtabiria ya kwamba atapewa mamlaka, atapewa utawala. Unajua ni kitu gani kilichotokea? Hebu nikusomee kwa haraka, au nitaacha nikutafsirie kwa sababu ya muda. Nitakusomea tu mstari wa ngapi? Nitaanza kusoma mstari wa 6 peke yake kwanza hadi mstari wa 13. Unajua nabii Ahiya alikuwa amezeeka. Amekuwa mzee kabisa mpaka macho yake yamepofuka, hawezi kuona tena. Na Yeroboamu alijua hilo. Ndipo akamtuma mkewe akasema, ujibadilishe, ujigeuze, akuonaye asifahamu ya kwamba wewe ni mkewe Yeroboamu.
Ndipo ufike kwa yule nabii, kwa kuwa macho yake yamepofuka na watu watakaokukaribisha hawatakujua wewe ni nani, hawataweza kukutambua wewe ni nani. Watatambua ya kwamba wewe ni mtu mwingine tofauti na mke wa Yeroboamu. Sasa angalia nini kilichomkuta huyu mama. Ikawa Ahiya aliposikia sauti ya miguu yake ikiingia mlangoni, alisema, karibu mkewe Yeroboamu, mbona wajifanya kuwa mwingine? Maana nimetumwa kwako wewe mwenye maneno mazito. Ingelikuwa ni wewe ungefanyaje? Unafikiri umejificha? Mtu asiye na macho anakuona vizuri na anakuambia maneno mazito, bado hujakaa. Ninaendelea kusoma. Nenda ukamwambie Yeroboamu, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa nilikutukuza miongoni mwa watu, nikakufanya uwe mkuu juu ya wana wangu Israeli, juu ya watu wangu Israeli, nikaurarulia mbali ufalme utoke nyumbani kwake, nyumba ya Daudi, nikaurarulia mbali ufalme utoke nyumba yake Daudi na kukupa wewe. Walakini wewe hukuwa kama mtumishi wangu Daudi aliyezishika amri zangu na kunifuata kwa moyo wake wote, asifanye lolote ila yaliyo mema machoni pangu. Lakini umekosa kuliko wote waliokutangulia. Umekwenda kujifanyia miungu mingine na sanamu zilizoyeyuka. Unikasirishe na kunitupa nyuma yako. Tazama, kwa hiyo mimi nitaleta mabaya juu ya nyumba yake Yeroboamu, nami nitamkatilia Yeroboamu kila mwanamume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Nami kuondoa nitawaondoa waliobaki wa nyumba yake Yeroboamu, kama mtu aondoavyo mavi, hata itakapokwisha pia. Yeye afaye kwa wa Yeroboamu mjini, mbwa watamla; afaye mashambani, ndege wa angani watamla. Kwa kuwa Bwana amelinena hilo. Basi ondoka urudi nyumbani kwako, na miguu yako itakapoingia mjini, huyo kijana atakufa. Na Israeli wote watamlilia na kumzika, kwa maana ndiye peke yake wa Yeroboamu atakayeingia kaburini, kwa sababu limeonekana ndani yake jambo lililo jema kwa Bwana Mungu wa Israeli nyumbani mwa Yeroboamu. Jambo hili linashangaza. Huyu mtoto Mungu amekubali augue na anasema afe, na yeye ndiye peke yake atakayezikwa. Wengine wote wa familia ya Yeroboamu hakuna atakayezikwa isipokuwa huyu kijana. Na kweli huyu mama anaambiwa, utakapokaribia tu, utakapoingiza mguu wako mjini, mtoto huyo atakufa. Na huyu mama kweli alipofika mjini, mtoto akafa. Na Israeli wote inabidi wamlilie. Hii yote ilikuwa ni njia ya kutaka kumfanya Yeroboamu atubu, lakini hata hivyo hakusikia. Angalia Wafalme wa Kwanza 14 mstari wa 20. Inasema, na siku zote za Yeroboamu, siku zote alizotawala Yeroboamu zilikuwa miaka 22. Akalala na babaze, naye Nadabu mwanawe akatawala mahali pake. Kwa sababu ya huu ukosefu walioufikia, kabla Yeroboamu hajakufa, ilikuwa ni vita siku zote. Hebu tusome Wafalme wa Kwanza 14 mstari wa 30 inasema, kulikuwa na vita kati ya Rehoboamu na Yeroboamu siku zote. Angalia Wafalme wa Kwanza 15 mstari wa 6. Basi kulikuwa na vita kati ya Rehoboamu na Yeroboamu siku zote za maisha yake. Angalia Wafalme wa Kwanza 15 mstari wa 16. Kulikuwa na vita kati ya Asa na Baasha mfalme wa Israeli siku zao zote. Yaani watoto wao walitawala, nao wenyewe waliendeza vita. Watoto wao wanatawala, wengine wanaendekeza tu vita. Hakuna aliyeachana na vita. Mstari wa 32. Kulikuwa na vita kati ya Asa na Baasha mfalme wa Israeli siku zao zote. Haya ni mashairi tu ya kutuambia ya kwamba hakuna usalama ulioonekana kati ya ufalme wa Israeli na ufalme wa Yuda, wakati ambapo wote ni watoto wa baba mmoja. Kwa sababu gani tu?
Kwa sababu ya uasi. Hizo vita, ikiwa wao wenyewe wanaanza kupigana vita wao kwa wao, unafikiriaje wale walio nje watawaona namna gani? Waliishi maisha ya vita tu wao kwa wao. Lakini miaka mingi baadaye maovu ya Israeli huko Samaria yakazidi. Mfalme anatoka anaingia, anatenda mabaya kuliko mwenzake au sawasawa na mwenzake, mwingine anaingia, mabaya yakaendelea hadi sasa. Tuangalie Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa kwanza hadi 7 inasemaje? Wafalme wa Pili, hapo tumemaliza kitabu, tumeacha kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Kuna wafalme wengi ambao walitawala, lakini ninapenda uingie tufike kwenye sababu kubwa iliyofanya kwamba hawa wana wa Israeli wajikute wako kwenye ikulu, kwenye jumba la kifalme huko Babeli. Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa kwanza hadi 7 nayo inasema, katika mwaka wa 12 wa Ahazi mfalme wa Yuda, Hoshea mwana wa Ela alianza kutawala juu ya Israeli katika Samaria. Akatawala miaka 9. Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, ila si kama wafalme wa Israeli waliomtangulia. Naye Shalmanesa mfalme wa Ashuru akakwea juu yake. Hoshea akawa mtumishi wake, akampa kodi. Unaona kwa ikinafikia. Mfalme wa Ashuru huko Babeli akaja, ambaye anaitwa Shalmanesa, akatawala Israeli na kuwatiisha na kufanya kwamba wawe wanamtolea yeye kodi. Mfalme wa Ashuru akaona fitina katika huyo Hoshea, kwa maana alikuwa ametuma wajumbe kwa So mfalme wa Misri, wala hakumletea kodi mfalme wa Ashuru kama alivyofanya mwaka kwa mwaka. Kwa hiyo mfalme wa Ashuru akamfunga akamtia kifungoni. Ndipo mfalme wa Ashuru akakwea katikati ya nchi yote, akaenda Samaria akauhusuru miaka 3. Huyu mfalme Shalmanesa ambaye ni mfalme wa huko Babeli, alipoona ya kwamba huyu Hoshea ambaye ni mfalme wa Israeli, pale tumesahau wa Yeroboamu, wale walishakufa tayari na vizazi vingine vilishapita. Sasa huyu ni mfalme aliyegomboa wengi. Huyu sasa alianza kutia kiburi kuliko kuendelea kutoa kodi kwa mfalme wa Ashuru wa kule Babeli, akaanza kujiunga na mfalme wa Misri kusudi awe nguvu zake, ampatie msaada, wagombane, wapingane na mfalme wa Ashuru, hata mtolea tena kodi. Mfalme wa Ashuru akaja akazingira, akauhusuru mji wa Samaria miaka 3. Angalia mstari wa 6 hadi wa 9 hadi wa 7 ambao ndio wa mwisho. Katika mwaka wa 9 wa Hoshea, huyo mfalme wa Ashuru akautwaa Samaria, akawahamisha Israeli mpaka Ashuru. Wa Ashuru ni kule eneo la Ninawi. Akawaweka katika Hala na Habori karibu na mto wa Gozani na katika miji ya Wamedi. Yalitukia hayo kwa sababu unajua Babeli ilikuwa inakamata kule Ninawi, inaenda kule kote eneo la Palestina mpaka eneo lile ambapo unaona kuna nchi ya Iraq leo, Golfe Persique, ile yote hiyo mito yote ya Tigre na Efrat, ile yote ilikuwa ni Babeli. Sasa yalitukia hayo kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wametenda dhambi juu ya Bwana Mungu wao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri, watoke nchi katika mkono wa Farao mfalme wa Misri, wakawaacha miungu mingine. Lakini bahati mbaya ni kwamba wanamwacha Mungu tena wanarudia ile ile miungu mingine. Mungu akawafanya kwamba wapate matatizo, waende wote ugenini. Unajua kitu gani kilichotokea hapa ndugu yangu? Mnamo mwaka hapa tunaanza angalia namna gani walihamishwa. Ufalme huu ambao ni ufalme wa Waisraeli, hiyo ndio tunaita ufalme wa kaskazini, Royaume du Nord. Uhamisho wao ulifanyika, wao ndio ulikuwa wa kwanza, Waebrania wa kwanza kuhamishwa kutoka katika maeneo yao Ya kawaida. Wakahamishwa, walienda wapi? Mnamo mwaka wa 722 kabla ya Kristo kuzaliwa, ufalme wa Israeli ule wa kaskazini ukileta pamoja idadi ya Wayahudi wa eneo la milimani la kaskazini mwa Palestina uliharibiwa na Waashuri. Sehemu ya watu walihamishwa hadi Ninawi, jiji kuu la Waashuri. Kulingana na desturi yao, Waashuri wanajaza tena maeneo ambayo wamewaondoa watu kutokana na sehemu nyingine za milki yao. Yaani wakitosha watu katika mji wa Goma, wanawakimbiza, wanaenda kuwapeleka kwa mfano Rwanda. Rwanda ni karibu. Wanaweza kuwapeleka kwa mfano Uganda. Wanatoa watu wa Rwanda wanawaleta Goma. Wanakamata tena watu wa Iju wanawaingiza Rwanda. Wanakamata kama watu wa Bukavu wanawaingiza. Yaani walikuwa wanachanga changa vile watu na kuwahamisha hamisha waishi maeneo ambayo si ya kawaida kwao. Hiyo ilikuwa ni mitindo yao ya kuendelea kuwatawala vizuri, lakini kuonyesha kwamba wako chini ya mamlaka yao. Wale watu wote wakapelekwa baada ya kutoweka kwa ufalme wa Israeli, huu ufalme wa mashariki, tafadhali ufalme wa kaskazini, ni ufalme peke yake wa Yuda ambao ni ufalme wa kusini ndio uliobaki mahali pao upande wa kusini wa eneo la milimani. Na huko ilikuwa pia ni sehemu nyingine ndogo zaidi ya idadi ya Wayahudi waliokuwa waaminifu, na mji mkuu wao Yerusalemu, ambapo kulikuwa na hekalu. Wale wote walibaki kwa usalama. Hayo ni miaka ngapi? Mwaka wa ngapi? 722, 722 avant Jésus njo walihamishwa. Lakini sikiliza sasa. Bahati mbaya ni kwamba Wayahudi wa Yuda, wale watu wa ufalme wa Yuda, wale watu wa Yerusalemu waliobaki bila kuguswa, nini kilichotokea kwao? Usifikiri ya kwamba nao walibaki bila kumkosea Mungu. Vile vile nao waliasi sawasawa na Israeli. Yaani ufalme wa kaskazini na ufalme wa kusini wote sasa wanakuwa waasi. Wafalme wa Kwanza sura ya 14 mstari wa 21 hadi 22 inasema, na Yeroboamu mwana wa Sulemani akatawala katika Yuda. Rehoboamu akaanza kutawala alipokuwa mwenye miaka 41, akatawala miaka 17 huko Yerusalemu, mji aliyouchagua Bwana miongoni mwa kabila zote za Israeli, na aliweke jina lake huko. Na jina la mamaye aliitwa Naama Mwamoni. Basi Yuda wakafanya maovu machoni pa Bwana, wakamutia wivu kwa makosa yao waliyo yakosa kuliko yote walioyafanya baba zao. Unaona? Hata kama wao walisalia kwa sababu walikuwa hawajafanya makosa. Oh, wakajiona kama wao sasa kwao hakutafika chochote kibaya. Bahati mbaya ni kwamba wakati ambapo walimkosea Mungu, Mungu akawafanya kwamba akawaambia na ninyi mtapelekwa. Na kuna baadhi ya mashairi mengi ambayo yalitabiri ya kwamba watapelekwa kwa sababu hawakukubali. Mpaka Yeremia alikuwa pamoja nao, aliwaambia maneno mengi sana na kusema, mujue ya kwamba Babeli itakuja na watawapeleka huko Babeli, mtakuwa watumwa huko, lakini hata mmoja wenu asikatae, nyote mkubali kunyenyekea chini ya mfalme wa Babeli, kwa sababu watawapeleka. Wakakwazika, wakamchukia, na kwa kumuonyesha ya kwamba wanakwazika kabisa, wakamtupa hata ndani ya shimo ndefu lenye matope mengi zaidi, kusudi ajue ya kwamba wanakwazikia kile ambacho anakisema. Lakini mtumishi wa Mungu, maskini ya Mungu, alikuwa amewaelezea yote, lakini hawakusikia. Na aliwaambia kitu ambacho ninataka kusoma hapa. Yeremia sura ya 29 mstari wake ni wa 7, anasema, kautakieni amani muji ule ambao nimewafanya Mkachukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Hey, hey. Neno hili liliwakwaza, lakini kweli neno hili lilikuwa limetabiriwa na Mungu. Soma mstari wa kwanza, Yeremia 29 mstari wa kwanza inasema, maneno haya ndiyo maneno ya waraka ambao nabii Yeremia aliyoupeleka toka Yerusalemu kwa hao waliobaki wa wakuu waliochukuliwa mateka, na kwa makuhani na kwa manabii na kwa watu wote ambao Nebukadneza aliwachukua mateka toka Yerusalemu hata Babeli. Hapo walipokwisha kutoka Yerusalemu, Yekonia mfalme wa mama na mama yake mfalme na yatowashi na matowashi na wakuu wa Yuda na Yerusalemu na mafundi na wahunzi kwa mkono wa Elasa mwana wa Shafani na Gemaria mwana wa Hilikia, ambao Sedekia mfalme wa Yuda aliwatuma hata Babeli kwa Nebukadneza mfalme wa Babeli kusema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli awaambia hivi watu wote waliochukuliwa mateka niliyowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli. Jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake. Oeni wake mkazae wana na binti. Kawaozeni wake za wake wana wenu, mukawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mukaongezeke huko wala msipungue. Mstari wa 7 sasa, kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Haya ni maneno ambayo Yeremia aliyasema. Utajiuliza kwa nini wasoma hiyo? Mbona ni kana kwamba kuna kuwa watu ambao wamekwisha kupelekwa tayari. Ndiyo. Kulingana na kitabu cha Yeremia, uhamisho wa Wayahudi ulifanyika katika hatua tatu. Hii naomba uizingatie. Wale wa Israeli ndio walihamishwa kwa mara moja, na sio wote pia. Lakini Wayahudi wao walihamishwa kwa sehemu tatu. Hebu nisome tu kwanza kitabu cha Yeremia 52 mstari wa 28 hadi 30, 28 mpaka 30. Jeremie chapitre 52 inasema hivi: watu hawa ndio wale ambao Nebukadneza aliwachukua mateka katika mwaka wa 7, Wayahudi 323. Katika mwaka wa 18 na wa Nebukadneza alichukua toka Yerusalemu watu 832. Katika mwaka wa 23 wa Nebukadneza, Nebuzaradani amiri wa askari walinzi akawachukua mateka katika Wayahudi watu 745. Jumla ya watu hao ni watu 4,600. Unaona ya kwamba alikuwa anachukua chukua sehemu sehemu, na kulingana na historia utatambua ya kwamba karni ya 6 ilitawaliwa na mawimbi ya uhamisho uliofanywa na mfalme Nebukadneza, mfalme wa Wakaldayo. Kuanzia mwaka wa 605 kabla ya Kristo, mfalme huyu alikuwa amefanya Yudea kuwa jimbo chini ya ufalme wake. Yaani Yuda yote ile yenye mfalme wa Yuda alikuwa, ile yenye Rehoboamu alibaki nayo, ilikuwa imekwisha kuwa province ya Babeli, jimbo la Babeli. Mfalme anayekuwa pale anakuwa kama guvernero wa Babeli. Na alikuwa amewapeleka baadhi ya wana wa kifalme huko Babeli, na kati yao ndimo alimokuwamo Danieli na wenzake marafiki zake akina Hanania, Mishaeli na Azaria. Kisha ulifanyika uhamisho mkubwa wa kwanza uliofanyika mnamo mwaka wa 597, 597 kabla ya Kristo, avant Jésus, unaoitwa uhamisho wa Yoyakimu, kutoka kwa jina la mfalme ambaye wakati huo yeye ndiye aliyekuwa akitawala juu ya Yudea. Yaani uhamisho huu wa kwanza ulifanyika na Yoyakimu ndiye aliyekuwa mfalme. Biblia inazungumza juu ya watu 10,000 ambao nabii Ezekieli alikuwa miongoni mwao waliohamishwa hadi Babeli baada ya hekalu ya Yerusalemu kuporwa kwa sehemu na hazina zake kuchukuliwa hadi Babeli.
Lakini mwaka wa 589, 589 avant Jésus-Christ, mwaka wa 589 kabla ya Kristo, Sedekia mfalme wa Yuda aliasi dhidi ya milki mpya ya Babiloni. Yeye alipotawala, yeye akaanza kukataa kuwa mmoja wa Babeli, akaanza kufanya uasi dhidi ya Babeli, wakati ambapo Yudea ilikuwa imekwisha kuwa jimbo la nini? La Babeli. Alipojifanya kwamba ameasi, akaenda kuungana na Misri, ndiyo ile ambayo tulisoma katika kitabu cha Yeremia. Akaenda kuungana na Misri, na tendo hilo likatoa nafasi kwa shambulio la pili la Babeli miaka 11 baadaye, kwa sababu mnamo mwaka 587 587 kabla ya Kristo, majeshi ya Babeli yalizingira Yerusalemu, na katika kiangazi, katika ete mu 586, mwaka 586 kabla ya Kristo, 586 kabla ya Kristo, jiji la Yerusalemu likaharibiwa kabisa, hekalu likaharibiwa na wakaaji wake wakafukuzwa, karibu nchi nzima kuhamishwa. Na uhamisho mpya huo ambao sio haukuwa wa muhimu sana, nao ukafuata. Lakini kwa mwisho Yeremia anataja uhamisho wa tatu miaka 5 baadaye, 582 ou 581 avant Jésus-Christ, mwaka wa 582 hadi mwaka wa 581 kabla ya Kristo, ndio uhamisho wa mwisho wa Israeli ulipofanyika. Kwa jumla karibu watu 20,000, 20,000 walihamishwa hadi Babeli. Walakini wakaaji wa vijijini na mashambani walionekana kuathiriwa kidogo na wakabaki mahali walipo. Hawakuhama. Watu wengi ambao wanaishi vijijini hawapataki mavita makubwa makubwa kama hii ambayo inatokea kwenye miji. Watu wengi ambao walikuwa wanaishi katika ma village, ma interieur, kule mbali kwenye ni mbali na mji, wengi wao hawakuhama, walibaki maeneo yao. Sasa tunaona ya kwamba sehemu kubwa imehamia Babeli, na hapo ndipo mwanzo wa kuonekana kwenye ikulu. Lakini kesho tutaona namna gani waliingia katika ikulu, sasa katika jumba la kifalme. Tayari tumeona namna gani wamefika Babeli. Israeli yote kwa sababu ya kuasi kwao, na Israeli ambayo ilikuwa ni ufalme wa kaskazini, na Yudea ambayo ilikuwa ni ufalme wa kusini, wote wakamkosea Mungu na wote wakapelekwa uhamishoni ili wapate kule cha mtemakuni, wakumbuke ya kwamba walimwasi Mungu wao. Lakini cha kuzingatia ni kwamba huko Babeli walikohamishwa, wale wote waliohamishwa huko walitendewa vyema na kuhifadhiwa uhuru wa kiutawala. Yaani wote walienda kule na wakawapokea, wakawapa uhuru, na kama miongoni mwao mlikuwa kiongozi na akaendelea kuwa kiongozi wao. Licha ya maombi yao mengi kama vile maombi ya Ezekieli, Baruku, waliendelea kumwomba mfalme kwamba waruhusu basi warudie, lakini hawakuruhusiwa kurudi katika nchi yao ya asili. Wakitafakari juu ya maafa makubwa yaliyowapata, Wayahudi wenye fikra ndefu wakakazia dini ya Kiyahudi na kuimarisha imani ya Mungu mmoja na kujisalimisha kwa amri za Mungu ambaye huwaadhibu vikali wale wasioziheshimu. Walikuwa wanajua ya kwamba tuko katika uhamisho. Hawa watu ni waabudu sanamu. Hawa watu wanaotuteka hawajali Mungu, hawajali mambo ya Mungu. Lakini inaomba sisi tuimarishe imani yetu, tuimarishe ukweli tunaofahamu hata tuko katika nchi ya kigeni. Na walikuwa na matumaini ya kwamba siku moja watarudi. Wakikabiliwa na desturi za Kibabeli, ili kuhifadhi uhalisia wao na mambo yao ya asili, wakabainisha au kuweka wazi desturi zao za kidini, hasa tohara na kalenda yao. Yaani wako huko Babeli, lakini wanaambia watu mfalme wa Babeli kwamba sisi ni Wayahudi, Sabato tunashika. Elewa ya kwamba sisi hatuli hivi. Elewa ya kwamba kalenda yetu wakati inapokuwa tarehe fulani tunafanya sikukuu kwa Mungu wetu. Elewa ya kwamba sisi tunatahiriwa, kama ninyi ni makafiri, sisi hapana.
Sisi kabisa, baada ya mtoto kueneza siku 8 anatahiriwa. Wakawaeleza vizuri na huko wakasikia. Sasa kesho tutaangalia nini kilichotokea wakati walipofika huko. Mfalme wa Babeli Nebukadneza alifanya nini alipowapokea hawa vijana, hasa wale waliotoka katika familia ya kifalme, wa kina Danieli, wa kina Azaria, Hanania, Mishaeli na wengine, hawa wanabii Ezekieli, Yeremia, ambao walikuwa wanawaambia watu eti mwende. Ningependelea usikose somo la kesho ili upate kutambua nini sasa kilichoanza kutokea wanapokuwa Babeli. Ninaamini ya kwamba kwa neema ya Mungu umefahamu namna gani walifika Babeli. Hawakufika Babeli wakienda kuchuuza. Hawakufika Babeli kwa sababu ya njaa. Hawakufika Babeli kwa sababu walitaka. Haikuwa matembezi, bali ilikuwa ni kupelekwa mateka. Mungu wetu atusaidie, atujalie kusudi siku ya kesho, msikilizaji wangu, usikosekane katika sehemu inayofuata ili upate kujua nini hasa kilichotokea walipofika katika ikulu huko Babeli, jumba la kifalme huko Babeli. Naamini ya kwamba Mungu atakupa afya ili upate kuwa pamoja nami tena kwa sehemu nyingine kesho. Kumbuka ya kwamba tunakuwa katika safari toka ikulu ya kifalme huko Babeli hadi kisiwa cha Patmo, huku tukiongozwa na watu wawili mashuhuri, Danieli na Yohana. Basi Mungu akubariki na akujalie. Hayo yote tunayojifunza ni kusudi tuelewe ya kwamba Mungu anakuwa mlinzi wetu, na wakati ambapo tunashika sheria yake anaendelea kukazia ulinzi wake juu yetu. Wakati ambapo tutaenda kinyume na mapenzi yake na ulinzi wake anapoutosha juu yetu, kila hali mbaya itaweza kutujia na wapumbavu wote wanatuchezea na mpaka shetani anatudharau. Ningependa ndugu yangu, wakati huu ujiweke tayari, usiende kinyume na mapenzi ya Mungu, kusudi Bwana Mungu awe pamoja nasi, atusaidie katika safari hii ya matumaini tangu ikulu ya kifalme huko Babeli hadi kisanga cha Patmo, tupate kuwa washindi. Hebu na tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika sehemu hii tena. Tuongoze ili tupate kujua nini kilichotokea katika ikulu ya kifalme wakati ambapo watoto wako tayari wamekwisha kufika huko Babeli. Wamefika, lakini baadhi yao kuna wengi ambao hawana hatia, lakini nao wameathirika na matokeo ya dhambi ya ndugu zao. Tunakusihi Baba, hii ipate kuwa funzo kwetu na utuwezeshe tusiwe miongoni mwa wale watakaojuta na kutendewa mabaya, lakini tuwe miongoni mwa wale watakaoshika yaliyo yako na tuone ufalme wako. Tuwezeshe tena kwa siku ya kesho ili tupate kujua nini kilichotokea. Tunaomba katika jina la Kristo Bwana wetu, amina. Msikilizaji mpenzi, usisahau ya kwamba ulikuwa na mtumishi wako Msaada wa Merimeri Decor toka kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, wale ambao unawasikia kupitia redio yako hii unayoipenda. Usiachilie tena kusikiliza funzo hili kwa sababu ni nzuri sana na ninaamini ya kwamba litakusaidia ili uweze kujiweka tayari kumpokea Yesu Kristo hapo ajapo mawinguni. Asante sana, Bwana awe pamoja nawe na akujalie afya tele.